Wa mgeni wetu unatolewa na zoezi la salamu za rambirambi kuaga pia, na eneo hili ambalo lipo hapa mbele watakaa ndugu na familia ya marehemu, wanahitaji kukaa, basi tuweze kuachia wakae. Asante. Wakati waandishi wa habari wakiendelea kutoa mwili, kuaga mwili, basi kina baba wote mjiandae. Mara baada ya zoezi kwa waandishi wa habari, kina baba tafadhali tuanzie hapa. Kina baba wanaokuja kuaga mwili, kina baba wote. Baada ya familia tafadhali, kiongozwa na baba. Alizaliwa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1999 Rukwa kwa wakati huo, na alibatizwa tarehe 7 mwezi wa 10 2002 kanisa la Moravian jimbo la Mbeya, na alisoma shule ya msingi kuanzia mwaka 2005 na kuhitimu mwaka 2011 katika shule ya msingi Kakuni iliyo kijiji cha Kibaoni mkoani Katavi. Marehemu alijiunga na elimu ya sekondari ya wasichana ya Mtakatifu Teresia mwaka 2012 na kuhitimu mwaka 2015. Alijiunga na kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Kondoa wasichana mnamo mwaka 2014 hadi mwaka 2018. Marehemu Gwantwa alisoma chuo kikuu cha Mtakatifu Agustine Mwanza South akichukua taaluma ya uandishi wa habari na mawasiliano kwa umma, yani Bachelor of Arts in Mass Communication and Journalism. Marehemu alifanya kazi katika taasisi mbalimbali nchini Tanzania kama Mpanda FM Radio, Shirika la Afya Duniani WHO, lakini pia katika uandikishaji wa takwimu ya watu na makazi, na pia alijiunga na klabu ya waandishi wa habari UTPC mpaka umauti ulipomkuta akiwa ni mratibu.
Kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Katavi na kwa niaba ya waandishi wa habari wote wa mkoa wa Katavi na kwa niaba ya wamiliki wa redio zetu zilizopo hapa katika mkoa wa Katavi, tunapenda kutoa pole sana kwa familia ya mzee Kinyonto na ya Jeromi Mwasolemba wa huko Tukuyu. Sisi kama chama cha waandishi wa habari ya mkoa wa Katavi na waandishi wa habari mkoa wa Katavi tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa sana, kwani hatukutegemea kama ndugu yetu huyu angeweza kututoka kwa muda mfupi namna hii. Marehemu alikuwa mfanyakazi katika ofisi ya chama cha waandishi wa habari kama mratibu wa Press Club. Press Club nchini Tanzania ziko katika mikoa yote bara na visiwani. Kwa hiyo marehemu huyu alikuwa ni miongoni mwa waajiriwa wa Press Club zilizopo hapa nchini. Sisi kama Press Club ya mkoa wa Katavi tumeguswa sana na msiba huu, hivyo tunapenda kutoa pole sana vile vile kwa majirani ambao pia wameguswa na msiba huu.
Naitwa Sibonike Mwasalemba. Ninafuatana na mimi kwa kuzaliwa ninafuatia kwa baba wa marehemu. Ni mtoto wa pili katika familia ya mzee Anyingise Mwasalemba. Kwa kweli ninapenda kushukuru sana majirani, familia ya baba mkwe Kinyonto, wote kwa kweli mmeonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwa yote yaliyotokea haya sisi tusingeweza. Kwa kweli Mungu awabariki, Mungu awajalie, Mungu awaongezee pale mlipopunguza. Baada ya kuaga mwili wa marehemu tutakwenda sehemu ambako baba yake alikuwa anafanyia kazi, kutakuwa na kuaga. Baada ya hapo tutaelekea Mbeya. Mbeya kutakuwa na kuaga pale kwa sababu marehemu babu yake ndipo alipokuwa anakaa. Lakini tuna mji wetu kijiji cha Bujera Tukuyu ambako kuna eneo letu la maziko yatakakofanyika. Kwa hiyo marehemu atalala kijiji cha Bujera Tukuyu. Jamani, nawashukuru sana kwa yote. Nashukuru sana, Mungu awajalie. Asante.